Okay, karibu mpenzi mtazamaji, hii ni JR TV, mtangazaji wako mimi naitwa Uncle J. Ya tupo katika kipindi cha stories zilizobamba mtandaoni, iwe Facebook, TikTok au katika mtandao wa YouTube. So katika ufuatiliaji wangu leo nimebahatika kupata story moja ambayo imebamba sana katika mtandao wa TikTok, baina ya msichana mmoja ambaye alikuwa anamtafuta msanii mkubwa sana katika mtandao wa TikTok, si mwingine ni Maujuzi. Dada alipata shida sana, alijitahidi sana kumtafuta na kujitoa katika mtandao. Nikaona ni vema nikajaribu kuwasiliana naye, na pia nikaona ni vema nikamtafuta ndugu yangu huyu Maujuzi, au unaweza kumuita Mchawi Karabash. Niko mitaa ya Kigogo na nimekuja kumfuata huyu Mchawi Karabash, na si mwingine ni Maujuzi. Niko naye hapa napiga story naye mbili tatu, na pia tutajua namna gani ya kuweza kama taarifa hii imemfikia. Naamini itakuwa imemfikia, lakini sijajua ameipokeaje. Mambo vipi?
Kama kaa bro, vipi?
Fresh bwana, hongera sana, hongera sana. Naona kwenye TikTok kuna trend vibaya mno. Hongera kwa idea yako nzuri.
Na mshukuru Mwenyezi Mungu maana na support pia mashabiki zangu wananisupport na furahi sana.
Hebu naomba kwanza, nataka nijue kidogo story yako kwa ufupi. Namna gani uliweza kupata hii idea na kipindi unaanza changamoto gani ambazo ulizipitia?
Changamoto nyingi kwa sababu niko napata tabu sana kulingana na kwamba wasanii walikuwa ni wachache sana ambao naweza nikafanya nao hicho kitu, kwa sababu idea nilipata toka mtandaoni mimi mwenyewe, lakini nikaona naweza nikafanya kitu nikawaamsha watu na wakajua kwamba hiki kitu bado kipo. Kwa namshukuru Mungu nilijiumiza kichwa, japokuwa changamoto ilikuwa ni wasanii, maana kuna vipande vingine vilikuwa, ndio maana unakuta kuna pati mbili ambazo nacheza mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nilipopata msanii mwenzangu nikafanya naye kazi na ndio mpaka leo hii mashabiki wanaendelea kunisupport. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu hiyo.
Hongera sana. Mashabiki wengi walikuwa wanakufuatilia, wengine natumaini walikuwa wanahitaji kufanya kazi. So toka ulivyoanza, nini faida ya hiki kitu ambacho ulichokuwa umeweza kukifanya na mpaka hivi sasa?
Faida zipo nyingi, faida ni nyingi sana, siwezi kuzielezea, lakini faida zipo nyingi sana. Nazifahamu mwenyewe, siwezi kuzungumzia public, yani iko hivyo.
Nje ya kambi au sio?
Ya.
Ya mpenzi mtazamaji, hii ni story zilizobamba mtandaoni, na kama mnavyomwona huyu ndio Maujuzi au unaweza kumuita Mchawi Karabash. Maujuzi, lengo la kukuita hapa, kuna story moja ambayo imetrend sana katika mtandao wa TikTok baina ya msichana mmoja anaitwa Merinah. Yeye alijikuta na anaingia mtandaoni na kuanza kukuambia kwamba anakupenda. Sasa sijui kama uliweza kukutana na hii story, na baada ya kukutana nao labda uliipata huu ujumbe na ulichukulia maamuzi gani?
Kiukweli huyu binti kweli niliona clip zake, niliziona, na baadhi ukiangalia kwenye akaunti yangu pia kuna clip kama mbili nimemsupport, nimeposti, nimeonyesha kabisa kwamba kuna mtu ananipenda. Ya kwanza nilipoposti na mimi nikaichukua, nilichukua kama siala, lakini ya pili nimekuja kuona nikaona kwamba ni serious ile jambo. Kwa hiyo na mimi nikabidi ile jambo niweze, nimetoa namba za simu, nilimwambia kama anaweza kunitafuta anitafute ili niweze kukutana naye tuweze kuongea, lakini sikuweza kuonyesha kitu chochote kwamba mimi na yeye na mahusiano naye, sijaitoa public kwamba mimi na mahusiano naye.
Na mfano kama amefika hivi sasa utachukua maamuzi gani?
Siwezi kuchukua maamuzi yote kwa sababu bado hilo swala sijafikiria kufanya chochote. Yaani naona hilo swala, naona wanaingia sana ndani kiongozi.
Ladies and gentlemen, sasa leo tunataka tuwakutanisha watu na Maujuzi. Kiukweli nilijaribu kufuatilia story ya yule dada na nilimpigia simu, nilimwambia afike. Natumaini huyu dada ameshafika. Hebu geuka kidogo nyuma umuone ambaye ndio huyo hapa. Mambo?
Poa.
Karibu, karibu sana. Ya mpenzi mtazamaji, ya yule dada tuko naye hapa anaitwa Merinah, ndio huyu ambaye alikuwa anajitangaza anampenda Maujuzi. Kama mnavyomuona hapa, msichana mzuri sana na ni mrembo. Sasa sijui Maujuzi, hebu kwanza naomba uniambie, hebu mwambie mbele yako ni kitu gani ambacho wewe kilichokufanya mpaka ukavutiwa naye? Hebu niambie, nimwambie kwanza Maujuzi asikie.
Mimi nampenda tu jinsi alivyo.
Unampenda jinsi alivyo. Na uko tayari kuishi naye, si ndio?
Yaani chochote atakachosema tu.
Maujuzi, huyu ndo Merinah ambaye alikuwa anajiweka mtandaoni na kukuzungumzia wewe. Sasa sijui wewe unamfikiriaje? Hebu naomba utuambie Sisi pamoja na faida ya mashabiki wako, sawa, ambao wanakuangalia hivi sasa, unamwambia nini kuhusu dada juu ya penzi lake kwako?
Mbona hili jambo inifanya surprise sana kwa sababu kitu ambacho nilikuwa sitarajii kimefanyika. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana. Unajua jambo hili sio la
Maujuzi, sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume bwana. Au umeoa?
Hapana, mimi sijaoa.
Haya, una kipi cha kumwambia?
Mimi shida yangu ni hiyo tu, mimi nampenda Maujuzi.
Sasa Maujuzi, naombeni niwaachie kama dakika moja tu baina ya wewe na Merinah. Merinah, umsikilize nini anachokuzungumza kutoka kwako. Merinah, hebu naomba umwambie kile ambacho unachojisikia katika moyo wako hivi sasa.
Kiufupi yani mimi nimejisikia raha kumuona.
Mwangalie basi.
Maujuzi mimi nakupenda.
Okay, sawa. Asante sana kwa upendo wako na nishukuru kwa kunipenda. Na mimi hata clip zake nimeziona. Na mimi nashukuru kwa kunipenda.
Unampendaje sasa? Mbona anajibu kirahisi? Unampenda awe nani kwako?
Kiufupi hata akiwa mume wangu sio mbaya, awe baba wa watoto wangu.
Unasemaje kwenye hili?
Hilo siwezi kulijibu public, lakini nishakwambia mimi haina shida.
Maamuzi yako ni yapi ndugu yangu? Mbona unajikanyaga kanyaga? Kama una familia unasema.
Mimi sina familia.
Una familia, uko single au sio?
Lakini
Kama Harmonize single au sio?
mimi kama Harmonize.
Sasa ndo nafasi yako hii, au mnataka mpaka mzeeke jamani?
I'm single.
Wanawake wanakuja wenyewe kwa kweli eh? Eti.
Hamna bro, unajua nini? Mimi hili swali nimeshalipokea. Sawa, nimekubaliana na maombi yake.
Merinah, umesikia? Amekubaliana na maombi yako. Kwa kikubwa hapa kinachofuata ni nini?
Yaani maombi yake nimekubaliana kwamba mimi na yeye tutazungumza. Wala sijali, hilo naliweka sawa mimi na yeye.
Mtazungumza.
Lakini mashabiki zangu wenyewe ndio watajua kwamba mimi niko kwenye mahusiano naye au sio kwenye mahusiano naye.
Kwa hiyo uko tayari kutoa namba za simu? Mkabadilisha namba za simu?
Namba sasa natoa, haina shida.
Uko tayari kabisa?
Niko tayari kabisa hata sasa hivi.
Merinah, unasemaje?
Nitafurahi.
Uko tayari? Na unataka umfikishe nyumbani? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tabora, ila hapa nakaa Magomeni.
Merinah ni mzaliwa wa Tabora. Uko tayari kufika Tabora kwa wazazi wake?
Mimi nishakwambia mimi naye tutamalizana, wala usijali.
Tuambie tu kweli bwana, mimi niko tayari.
Nitamalizana naye.
Utamuoa?
Bro, mimi nitamalizana naye.
Utamuoa?
Nitamalizana, mimi haina shaka hilo.
Utamalizana, utamuoa? Tuambie tu eti mpenzi mtazamaji, atuambie tu tuthibitishe. Hayo mambo sio kujificha ficha, kwa sababu Merinah aliamua yeye kujitoa, si ndio? Basi na sisi tusikilize kwa Rich hapa, yuko tayari kumuoa kwa sababu mke kaja mwenyewe bwana. Kupata mwanamke sasa hivi ni ngumu, wanawake wengi wanapenda pesa. Merinah, hivi umempendea nini huyu?
Yaani
Umependa kwa sababu ni maarufu, umempendea nini?
no, kwa sababu mi ni mtu ambaye nimeweza kumfuatilia kabla hata akaunti yake haijakuwa.
Okay. Mara mwisho ulikutana naye wapi au kuwahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye, ndo kama hivyo nikiwa TikTok au Insta namuona, kwa ndo nimetokea tu kumpenda.
Basi mpenzi mtazamaji, watabadilishana namba za simu, watawasiliana, lakini sisi tukiwa kama mashabiki pia tutajua nini mwisho wa hiki kitu. Usikose kunifuatilia kila siku katika tovuti yangu au akaunti yangu hii ya TikTok, Insta, Facebook na YouTube, ujue nini kinachoendelea. Kesho nitakuwa na msanii gani nitakujuza pia. Asante sana kwa kuchukua muda wako, pia nakushukuru sana. Kwa leo historia ya Maujuzi na huyu Merinah imefikia hapa, lakini kama kutakuwa kuna chochote kinachoendelea nitaendelea kuwafuatilia mpaka mwisho nijue nini mwisho wa hiki kitu. Nakushukuru sana, nikutakia siku njema. Asante sana. Mtangazaji wako ni mimi JR au kipenda nite Uncle J. Shukran. Bye.